Training officially na I hope nasikika vizuri kabisa. Kama unanisikia, please just let me know kwenye chat box hapo ili tuweze kuanza officially kabisa. Kama unanisikia tafadhali naomba ni oh, thank you so much Ciara, thank you so much. So tunakwenda kuanza rasmi our training. Now, so training yetu ya leo utapata nafasi ya kuweza kujifunza na kuelekezana, kukumbushana namna ya kuweza kumaster recruitment process, na hiki ni kitu ambacho kwa kweli kimekuwa kikitusaidia watu wengi kuweza kukua vizuri kwenye biashara, na ndo maana ni training ambayo ni ya msingi na ya muhimu kwetu wote kuweza kukumbushana, kujifunza, lakini pia kuweza kuzingatia vitu vyote ambavyo vinahusika hapa. So thank you so much everybody kwa kuweza kunipa feedback kama nasikika vizuri. So kwenye training yetu ya leo katika kumaster hii process nzima ya recruitment, tutapata nafasi ya kuweza kuongelea contacting, presenting the business, lakini pia kufanya follow up. Na hivi vyote ni vitu ambavyo vimebeba huu msingi imara wa kuweza kurecruit watu kwenye biashara. So baada ya kumaliza hii training, utakuwa umepata nafasi ya kuweza kujua namna ya kuwasiliana na watu kwa maana ya kuwaalika waje kujifunza biashara, lakini pili utapata nafasi ya kuweza kufahamu namna ya kuweza kupresent biashara yako kwa watu ili waweze kuielewa na kumake decision ya kuanza kuifanya. Lakini tatu, utapata nafasi ya kuweza kufahamu namna ya kuwafuatilia hawa wageni, hawa prospect mpaka watakapokuwa wameweza kumake decision ya kuweza kusema yes to the business na kuanza. Na mimi ninayezungumza hapa kwa faida ya wageni ambao ni wapya kabisa kwenye biashara, mimi naitwa Amedeus Didas Kiwali, ni manager kwenye biashara Forever Living Products, na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu nilipata nafasi ya kuweza kufundishwa na kuelekezwa vizuri hii biashara miaka almost 8 nyuma iliyopita nikiwa mwanafunzi wa chuo, na nikafanya maamuzi ya kuanza kufanya hii biashara, na namshukuru Mungu nilianza kwa muda wangu wa ziada na mpaka ilivyofika mwaka 2020 nilivyokuwa namaliza masomo yangu ya chuo nika make decision ya kuifanyia kazi biashara kwa muda wangu wote, na sasa hivi nipo kwenye position ya manager na ni biashara ambayo imeplay part kubwa sana kuweza kubadilisha maisha yangu. Na kitu kimoja hapo ambacho kimenisaidia kuweza kufika level ya manager ni kuweza pia kumaster hii process ya kuingiza watu katika biashara. Na hii ndio process ambayo kwa kweli imekuwa ikifungua milango mingi ya watu ya kuanza kujenga vizuri hii biashara na kufanikiwa pia. Na ndio maana pia our network marketing guru Eric Worre aliwahi kusema kwamba kitendo cha kuingiza watu kwenye biashara ndio kitu pekee ambacho kitamsaidia network marketer yoyote yule kuweza kufanikiwa kwenye biashara ya network marketing. Na mimi kuna vitu baadhi ambavyo nimepata nafasi ya kuweza kuvi experience ambao viko behind kurecruit, viko nyuma ya kuingiza watu. So kuingiza watu ni outcome tu, lakini before that kuna vitu behind ambavyo vinabeba vizuri hiyo process nzima ya kuweza kuingiza watu. So kabla ya kwenda kudive kuingia kabisa kwenye hiyo process ya kuingiza watu, natamani kuweza kuviainisha hivyo vitu chap chap, ili tunavyokwenda sasa kuviongelea, basi uwe na hivi vitu kichwani ambavyo vitakuwa vinakuguide, lakini pia vinakupa nafasi ya kuweza kuvizingatia na kuendelea mbele mbele zaidi. So quickly let me set this. Kuna kitu naona hapa kinani interfere. Okay. Sawa. So quickly, cha kwanza kabisa mimi hivi naviita kama ni science behind recruitment, yaani vitu ambavyo ni vya msingi kidogo au vinavyopelekea recruitment iweze kutokea katika biashara ya mtu binafsi. Cha kwanza kabisa lazima mtazamo wako uweze kuwa sahihi, na mtazamo wako kuwa sahihi katika kuingiza watu kwenye biashara inamaanisha nini? You see, the way you think before kumuingiza mtu katika biashara, hicho ndio kitu ambacho kinamatter sana. Sometimes mtu anawaza kuingiza mtu kwenye biashara, it's more of kumshawishi, it's more of kumconvince, kumlazimisha, it's more of kumfanya huyo mtu aweze kujoin kwenye biashara, lakini kumbe hapana. You see, mtazamo wako ukiwa that way utaonekana ni mtu ambaye wewe unamuhitaji sana, utaonekana ni mtu ambaye uko desperate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna utakosa professionalism yako, lakini ikiwa kwa namna tofauti kwamba nataka ni mrecruit mtu kwenye business, position yangu mimi ya kumrecruit mtu kwenye business ni kumguide, ni kumuongoza kwamba kuna vitu havifahamu, so napaswa kumwelekeza avifahamu ili aweze kumake hizo decisions. So nikiweza kuelewa kitu kama hicho automatically na kuwa niko more of kuwa na interest na huyo mtu, kutaka kumfahamu zaidi na vitu kama hivyo. So sometimes ukiweza ku understand vizuri mtazamo ambao ukiweza ku understand jinsi ambavyo inabidi iwe kwangu mimi kwenye kumwaza huyo mtu, tayari naanza kupata perceptions tofauti ya kuweza kumwelekeza huyo mtu, kumguide na kuweza kumake decision. Lakini pia sometimes ikiwa tofauti na kumwelekeza mtu aelewe, a make decision, inaanza kuleta ile hisia ya kwamba kumrecruit mtu kwenye biashara au recruitment kwenye biashara ni ngumu, haiwezekani na vitu kama hivyo. Lakini ukitwist kidogo kwamba it's not about convincing people, it's not about kuwaforce watu wa join biashara, ni ile hali ya kuwaelekeza watu wakaelewa na akaanza biashara, tayari kwako inakuwa inafanyika katika namna ambayo ni ya kawaida, lakini pia ni ya rahisi. Lakini cha pili, baada ya mtazamo wako kuwa sahihi wa kwamba mimi katika recruitment process yangu ni kumwelekeza mtu na aweze ku make decision, kinachokuja kingine hapo ni psychology. You see, kuelewa hawa prospect hawa wana make vipi decision. Prospect wanakuwa katika mazingira gani mpaka wanakuwa tayari kuanza kufanya biashara. Hiko ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kuna wakati mimi nilikuja ku experience kuwa mpaka prospect anakujoin sio labda kwa sababu mpaka prospect anafikia wakati wa kukujoin ni kwa sababu labda anamfahamu huyo mtu, sababu ya kwanza. Lakini ya pili ni kwa sababu labda huyo mtu ametokea kuwa inspired naye au pia akamwamini. So kuna viashiria vya connection hapo katikati between huyo prospect na huyo mtu ambaye anamrecruit kwenye biashara. Nikimaanisha nini? Kabla ya mtu kujoin Forever Living au kabla ya mtu kujoin biashara yako, most of the time huyo mtu anakuwa anakujoin wewe kwanza, anakuwa amekuamini wewe kwanza, later on ndo anakuja sasa kuconnect vizuri na biashara. That means before hapo most of the things anavyokuwa anavifanya ni kwa sababu yako wewe, connection ambayo mmejenga, vitu ambavyo mmeconnect, na ndo mara nyingi kabla ya kuweza ku sell your business, ku preach your business, muhimu kutafuta ile connection ambayo itakufanya uweze kuconnect na huyo mtu, na huyo mtu uweze kujua vitu gani ambavyo yeye akivisikia kutoka kwako kuhusu biashara vitamcatch haraka na kuweza ku make decision. So hapa naongelea swala zima la wewe unapokuwa mbele ya mtu ambaye unatamani aanze kufanya hii biashara, jitahidi sana usiwe mwongeaji, jitahidi sana kumfahamu, jitahidi sana kuuliza maswali, jitahidi sana kutoa message ambayo ita match awareness yake yeye, ili uweze ku connect naye emotionally na huyo mtu ku make decision ya kuanza kufanya biashara ni rahisi kabisa. Lakini pia kingine ni system strategy, kwamba okay, mindset iko sawa na ushaelewa watu wanafanya vipi decision. Sasa nifanye kazi gani ili niweze kuwaingiza watu hawa kwenye biashara? Hapa ndipo sasa tunapokuja kwenye first step to manager. Kuna miongozo iko pale ya kufanya kazi, ambapo pia nitapata nafasi ya kuweza kuipitia kwa uchache kidogo, na ili tuweze kuelewa ni kazi ipi inatakiwa kufanyika ili mtu aweze kujoin business. Lakini pia kingine ambacho kiko nyuma ya kuingiza watu kwenye biashara ni kuwa na ujuzi wa kuweza kufanya vitu vyote hivyo. Kuna mtu anasema sauti iko chini, sijui ni kweli au sijui ni kwake tu. Kama sauti yangu iko chini, please let me know, lakini kwangu mimi naona huku kila kitu kiko okay. Kwangu mimi naona kila kitu kiko okay, so mtanisaidia kama sauti yangu kweli iko chini. So kingine ambacho ni cha muhimu ni maarifa, na maarifa ambayo yanahitajika katika ku make sure unakuwa na uwezo wa kumuingiza mtu katika biashara. Cha kwanza ni uwe na uwezo wa kuwatafuta hao prospect, kuwaalika, kuwafundisha na vitu kama hivyo. Na hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa pia na our network marketing guru Eric Worre, na ni skills ambazo mimi nitajaribu kuzigusia, lakini nitakupa pia assignment ya kwamba ukitoka hapa Unapokuwa unafanya biashara yako, zifahamu hizi skills na huo unazifanyia kazi moja baada ya kingine. Lakini kingine kikubwa ni kuwa na malengo. Hauwezi kusema unataka kumaster kufanya recruitment katika biashara yako, lakini haujui unataka uingize watu wangapi mwezi huu wa saba. Kwa lazima uwe na malengo, lazima ujue kabisa mimi mwezi huu nataka niingize watu wangapi. Ukishakuwa na hivi vitu, automatically utaanza kupata confidence ya kuamini kuwa unaweza kuingiza watu katika biashara. Sometimes mtu hata kama hajafanya chochote, mtu hata hajaanza kufanya any activity, anaamini tu hawezi kuingiza mtu katika biashara. But from this time mimi natamani uweze kuona kama unaweza kuingiza watu katika biashara. Na mimi nitakwambia kwa nini. Hizi ni baadhi ya faida au umuhimu wa wewe kuanza kurecruit watu katika biashara. Cha kwanza, utakapoanza kufanya recruitment katika biashara yako, itakusaidia kukuza kipato chako. Kuna vipato hutoweza kuvifikia kwa kuuza products. Sasa ili uweze kupata vipato vikubwa katika biashara yetu ya Forever Living Products, lazima uweze kuembrace hii process ya kufanya recruitment na uanze kujenga team. Itakusaidia kuweza kufika level ya manager and above. Tunafahamu kabisa kwa kuuza tu products kuna sehemu utafika, lakini kufika manager na level zingine za juu ambazo zinakwenda kukupa uhuru wa kipato na kufanikiwa kabisa ni ngumu kuweza kufika. Kwa ili kuweza kufika huku ni lazima tuweze kuembrace hii process ya recruitment na kumaster hizo skills zote. Lakini pia kingine ni inatusaidia kuweza kupata security. Security kwa maana gani? Sio kila siku utakuwa na uwezo wa kupambana kama ambavyo tuna uwezo wa kupambana leo, lakini tukiweza kufanya recruitment vizuri, tukajenga vizuri biashara, tukawa na biashara kubwa, hata ikatokea siku hauna uwezo wa kupambana kama ambavyo unapambana leo, tayari automatically utakuwa na security ya kipato ambacho kitakusaidia kwenye vitu vingi na kufanikiwa kabisa. Lakini pia residual income, hiki ni kipato ambacho kinakuja kwa mwendelezo hata kama ukiwa umekifanyia kazi mara moja. Na tunaelewa jinsi ambavyo residual income imekuwa ikiwapa nafasi uhuru wa kuishi vizuri, kufanikiwa na vitu kama hivyo. Na kuna quote moja niliona ilikuwa inaelezea kwamba tukielewa nguvu ya residual income jinsi ilivyo, yani hata kama ikiwa unapaswa kupita katika ili upata huo uwezo wa that means katika ulimwengu wa leo, katika misingi ya kufanikiwa, residual income ni kitu kimojawapo kikubwa na cha muhimu sana. Sasa ili tuweze kuipata katika biashara yetu, ni muhimu sana tuweze pia kufanya recruitment na kuembrace hii process ya kufanya recruitment, lakini pia kuqualify incentives, Eagle Manager Incentive, Forever to Drive, CBQ Global Rally. Hizi ni incentives ambazo hatujaona kabisa mtu akiqualify akiwa mwenyewe. Hizi zote watu wamequalify wakiwa na team ambayo imekuwa recruited kwenye business. Lakini pia recruitment inasaidia kuweza ku open doors ya malengo makubwa ambayo tunataka kuyatimiza katika biashara na maisha. Lakini pia tunapokuwa tunafanya recruitment inatusaidia kuweza kupata managers kwenye biashara yetu, senior managers, diamond na levels nyingine kubwa. Na nitakupa mfano, viongozi wote wakubwa ambao unawaona kuanzia managers and above, hawa watu wote hawakuwepo kwenye biashara. Hawa watu wote walikuwa ni prospect wa mtu fulani, wakawa recruited kwenye business. So kama wasingekuwa recruited kwenye business, huenda leo wasingekuwa ni managers, huenda leo wasingekuwa ni senior managers, huenda leo wasingekuwa viongozi wakubwa katika biashara. So wamekuwa viongozi wakubwa kwenye biashara, wanatu inspire. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku moja walikuwa recruited kwenye business. So ili mimi na wewe pia tuweze kupata managers katika biashara yetu, senior managers katika biashara yetu, diamond managers na wengine wengi, lazima tuweze kuingiza watu katika biashara. Na ndio maana pia wanasema kuingiza watu katika biashara ni kama damu ya biashara. You see, the moment umeacha tu kuingiza watu katika biashara, automatically utaanza kujikuta unakuwa uko low kwenye activities, unakuwa hauna nguvu ya kuendelea kupambana na vitu kama hivyo. Utakapoanza kuingiza watu katika biashara, automatically unaanza kufanya nini? Kuendelea mbele zaidi. Sasa tuanzie kwenye kuweka malengo, tuanzie kwenye kuwa na lengo la kuingiza watu katika biashara. Tukishakuwa na lengo la kuingiza watu katika biashara, ndo tutaanza kupata direction ya kitu gani tufanye sasa ili tuweze kwenda huko mbele. Na cha kwanza kwenye system, cha kwanza kwenye kufanya kazi, tunarudi katika hii system ambayo Forever wanatupa mwongozo wa vitu gani tufanye ili tuweze kuingiza watu katika biashara. Mimi nakumbuka nilivyokuwa assistant supervisor, Hii system hii niliprint kama ilivyo, nikaibandika ukutani kwangu. Yaani nikilala ni kitu cha mwisho kukiona, nikiamka ni kitu cha kwanza kukiona, kwa sababu nilijua kabisa mafanikio ninayoyataka, biashara ambayo nataka kuijenga imerely kwenye hii system. Na nikijaribu kuiongelea kidogo, sitaingia sana kwenye why uanze kujenga team na kufanya recruitment, ila nitajaribu kwenda katika hili gurudumu. Tumeongea mwanzo, lazima uwe na lengo. Hasa kwenye kuifanyia kazi ni lazima uanze. Tunaanza hapa kwenye who do you know list. Yaani ili tuweze kuingiza watu katika biashara, tunaanza na watu ambao tunawajua. Na nikisema watu ambao tunawajua, simaanishi watu ambao umewajudge kama wanaweza kufanya au hawawezi kufanya. Hapana. Namaanisha hao ni watu ambao wewe unawajua, familia, marafiki, sehemu ambao umewahi kufanya kazi, ndugu, jamaa na mtu yeyote yule ambao unamjua. Huyo mtu huyo mnayemjua huyo ndo watu ambao tutaanza nao katika huu mchakato wa kuwafundisha biashara na kuwaelekeza. Sasa baada ya kuwa na listi ya hao watu, baada ya kuwa na listi ya hao watu, hatua inayofuata tunakuja sasa kwenye kufanya mazungumzo nao, tuwaalike waje kujifunza biashara. Kwa hiyo tunakuwa na hiyo list ya watu ambao tunawajua, alafu tunakuja sasa kwenye kuwaalika, tunakuja kwenye kuwa na mazungumzo nao, kuwaalika waje kujifunza biashara. Then baada ya kualika, tunakuja kwenye hatua ya kuwafundisha biashara, and then baada ya kuwafundisha biashara one on one, tunawaalika sasa katika mikutano mikubwa. Alafu hapa sasa ni kitendo ambacho kinaendelea. Wapo ambao wana join baada ya kuattend mkutano wa kwanza, wapo ambao wana join baada ya kuattend mkutano wa pili, wapo ambao wana join baada ya kuattend mikutano tofauti tofauti. Kwa hiyo hii process ya kualika katika mikutano inaendelea mpaka pale atakapokuwa amefanya decision ya kuanza biashara. Na baada ya kuanza biashara tunaenda kwenye hatua ya mwisho ya kuanza kuweka naye mipango na kufanya naye kazi. So hili ni gurudumu ambalo ukiwaza kujenga timu wote tunaanzia hapa. Muhimu ni kuwa na speed ya kuwapitisha hawa watu wengi katika hili gurudumu ili uweze kuwa na momentum ya kuweza kufanya recruitment vizuri katika biashara yako. Sasa hapa nataka nizungumze na mtu ambaye ni mgeni kabisa. Yaani katika biashara ya Forever Living, huu ndo mwezi wake wa kwanza, hajui chochote kabisa kabisa. Nataka nizungumze na huyo mtu. Lakini kama wewe ni mtu kama una muda mrefu kwenye biashara, you see, na tunashauriwa network marketer yoyote yule, kila baada ya miezi 3 huwa tuna restart our business. Nikisema tuna restart our business namaanisha nini? Tunaanza kuandika namba mpya za watu ambao tunawajua zisizopungua 100. Kwa mgeni ambaye huko hapo umeanza biashara, I believe una hiki kitabu ambacho kinaitwa First Step to Manage. Ukigeuza peji za mwisho mwisho pale katikati, kuna hii nafasi ambayo imekuandika uandike, ipo inakuruhusu wewe uandike 100 list ya watu ambao unawafahamu. Kwa hii ni action ya kwanza ambayo utaanza kuifanya ili uanze kuingiza watu katika biashara. Unaandika majina ya watu wako wote unaowajua. Baada ya kuandika majina ya hao watu wote unaowajua, hatua inayofuata nitaielekeza hapo mbele. Kwa hiyo cha kwanza tunaanza na watu unaowafahamu kabla ya kuanza kutafuta watu wengine huko nje ambao hauwafahamu. Usiseme huyu namjua hayupogo serious, huyu namjua hapendagi biashara, huyu namjua anapenda utani. No, no, usiseme hivyo, watu wanabadilika. Hapo kwenye kitabu amesema who do you know list, sio nani ambaye umemjudge. Hapana, hapo ni list ya watu ambao unawafahamu, then unawa list, alafu tunakupa mwongozo sawa kitu ambacho kinafuata. So kama una note chini, andika kama assignment kuandika majina ya watu 100 ambao unawafahamu kwenye kitabu chako. Hapo kinakuelekeza namna ya kuweza kufanya hivyo. Na uzuri kwenye biashara yetu ya Forever Living Products, miongozo ipo ambayo inatusaidia sisi kuweza kujenga vizuri biashara, na tunashauriwa kila mwezi walau tuingize watu wawili katika biashara. Na Forever Living hawajaishia tu hapo, like ingiza watu wawili katika biashara. Hapana, still wanakupa mwongozo nini ufanye ili uweze kupata hao watu wawili katika biashara. Tunashauriwa kila mwezi lazima tuwe na pipeline list ya watu ambao hawapungui 20. Hapa namaanisha nini? Kila mwezi inabidi tuwafundishe watu biashara, na katika hawa watu ambao tunawafundisha biashara every single month tuwe na watu 20 ambao they are interested to join this business.
They are interested. Yani wale watu ambao umewafundisha biashara alafu baada ya hapo akasema, "I say John, mimi bana nimesikiliza, nimependa, najipanga kuanza biashara mwezi huu. Amedeus, nimesikiliza, nimependa, najipanga kuanza biashara mwezi huu." Hao watu wao tunashauriwa kwa mwezi wasipungue 20. Na tukifanya hivyo inatusaidia sana kuwafilter hao watu wote. Unavyokuwa unawafilter hao watu, ukifanya hivyo kwa mwezi hauwezi kukosa watu wawili ambao they are interested ku join your business. They are interested ku join your business. So our business, it's all about numbers game. The more you talk to people, the more unakuwa na possibilities za kupata wale watu ambao kidogo ni sahihi wa kwenda kujoin biashara yako. Kwa hiyo naomba uweze kuelewa kidogo hizi numbers. Tunashauriwa kwa mwezi walau kupata watu wawili tu wa kujoin business. Ili uweze kupata watu wawili, walau uwe umeongea na watu kuwafundisha hii biashara, na katika watu ambao utakuwa umeongea nao kuwafundisha hii biashara wapatikane 20 tu ambao watakwambia, "Say I'm interested, let me get ready to join your business this month." Ukipata hao watu, automatically utakuja kupata watu wawili ambao watajoin your business. Sasa nataka turudi kwenye contact list. Ile contact list ile ndo mtaji wako wa wewe kuanza kujenga vizuri biashara yako. Kwa hiyo tulisema tuanze na watu ambao unawafahamu. Who do you know list. Ile list ya watu unaowajua ndo list ambayo tunaanza nayo, like kuzungumza nao, kualika waje kujifunza biashara. Itafika wakati hiyo list itaisha, lakini kwa kuwa unaendelea kuishi kila siku, unakutana na watu wapya, unakutana na marafiki wapya. So tunashauriwa kila siku tuongeze namba mpya 5 katika ile list ambayo tulikuwa tumeshaanza kuiandika pale. Hiyo inatusaidia kutokuishiwa na watu wa kuzungumza nao. Kwa hiyo tunaanza na watu ambao tunawajua, cha kwanza. Alafu cha pili, tunaendelea kuongeza hiyo list kila siku kadri tunavyokuwa tunakutana na watu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ili uweze kujichallenge vizuri, no less than watu watano every single day unaongezea pale kwenye list yako. Kwa hiyo haitofika wakati unakaa kabisa hauna watu wa kuzungumza nao, unless otherwise utakuwa basi haujafanya hii process. Sasa vitu vingine ambavyo vitatusaidia au vitu vingine ambavyo vinatusaidia kuweza kupata hawa watu zaidi wa kuweza kuongea nao kuhusu biashara, huwa pia tunashauriwa kuwa na business cards kwa ajili ya kuweza kuturahisishia hii process ya kuweza kuconnect na watu na kupata namba mpya, lakini pia kuhudhuria social events ambazo zinafanyika katika jamii ambazo tupo, tunahudhuria, tunakutana na watu wapya. Zote hizi ni njia ambazo zina nafasi ya kuweza kukutanisha na watu wapya kila siku ambao uta connect nao, utajenga nao urafiki na utaenda kuwa add katika ile list ya watu ambao tutawapigia na kuwapa nafasi ya kuja kujifunza biashara. Na mimi nikijaribu kuziangalia hizi njia, karibia zote nimeshazitumia kwenye kupata namba mpya na karibia zote zimeshanipa watu ambao wapo kwenye biashara. Karibia zote, karibia zote. That means hizi njia zinafanya kazi. Ni wewe sasa kuanza kujifunza na kuzipractice kidogo kidogo. Lakini pia ziko nyingi, jaribu kuangalia njia ambayo wewe una uwezo wa kuitumia vizuri na ikakusaidia kuweza kupata watu. Mfano kama networking groups. Hapa unaweza ukajoin magroup ya WhatsApp. Mimi nakumbuka nilikuwa na join ya magroup ya WhatsApp na nilikuwa nayatumia kuconnect na watu wapya kila siku, na hapo nilipata watu pia wa kujoin biashara. Lakini kuna watu ambao utawafundisha biashara hawatakuwa interested, wataconnect na watu wengine. Wateja wako ambao unawahudumia leo, wateja wako ambao unawahudumia leo wasiishie tu kuwa wateja. Anza pia kuambia kuhusiana na fursa ya kufanya biashara ambayo inakuwa offered katika biashara ya Forever Living Products. Hawa ni watu ambao ni potential business builders, lakini hawafahamu kwa sababu labda tu wamekuja kwako kama wateja. Mimi nina wateja ambao now they are doing business. Mmoja tayari sasa hivi ni supervisor. That means wateja wetu ambao tunazungumza nao na tunaishia tu kuwauzia products, tuna potential kubwa ya kugrow biashara zetu kwa kuwashirikisha biashara. So usiishie tu kwenye kuwauzia bidhaa, anza pia kuleta conversations za kuwafundisha biashara na vitu kama. Lakini pia social media. Social media hii ndo greatest tool kwa sasa hivi. Yani there's no way unaweza ukascale biashara yako bila ya kutumia social media. Cha msingi, make sure unakuwa visible kila siku na make sure unajipresent vizuri Instagram, Facebook, TikTok, kote huko. Lakini pia uhakikishe unajipresent kama mfanyabiashara, uhakikishe unajipresent kama mtu ambaye utakachoongea na huyo mtu either kama ni inbox, kama ni wapi, akija kwenye akaunti yako aone vyote ambavyo umevisema vinafanyika pale. Ukisema unafanya biashara, unawafundisha watu biashara, mnahudhuria mikutano, mnatoa mafunzo, akiingia kwenye peji yako hivyo vitu avione. Akiviona ndo anazidi kuconnect vizuri na wewe na kuwa na interest ya kuendelea kukufuatilia. Na ile kazi yako sasa ya kumfundisha biashara itakuwa rahisi sana sana. So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinarahisisha kwenye kupata namba mpya kila siku tunavyokuwa tunaendelea kujenga vizuri biashara. Sasa unavyokuwa umepata hizo namba, mistakes ambazo zimekuwa zikifanyika sana bila ya kujua kwa mtu mgeni ni pale ambapo unakuwa na ile hari, unakuwa na ule munkari, mchecheto wa kumfundisha biashara. Bado unakuwa hauna information za kutosha, bado unakuwa haujajua vitu vingi, lakini unakuwa na ule mchecheto. Mimi nakutana na watu wengi, yani kaanza ile biashara, kesho anakutafuta na kwambia, "Kiongozi, nimekutana na rafiki yangu, nimeshamwambia biashara iko interested." Eh, umemwambia biashara ndio, umemwambiaje? "Ah, nimeongea naye tu akaniambia iko tayari." Umemwambiaje? "Nimemtumia voice note akaniambia iko tayari." Umemwambiaje? "Ah, nimempigia tu," yani just like that. Lakini kumbe kuna vitu vingi ambavyo hajavideliver vitakavyomsaidia mtu kuelewa na kumake decision. Sasa hivi ni vitu ambavyo wewe binafsi unavyokuwa unataka kumaster vizuri process usivifanye, kwa sababu vina uwezo wa kukupotezea watu wengi ambao wangekuwa potential kwako, wangekuwa potential kwako. So mimi nina mwongozo mfupi ambao nitakushauri uweze kuuzingatia ili ukusaidie unavyokuwa unataka kumfundisha mtu biashara. So kama wewe ni mgeni, cha kwanza hakikisha mtu wako yoyote unamhandover kwa kiongozi wako akusaidie, na anavyokuwa anakusaidia hakikisha unakuwepo ukisikiliza na kufatisha kila anachokisema, yaani kariri kuanzia anavyoanza kusalimia mpaka anavyomwaga kwa mwanzoni, kariri each and every statement. Hiyo itakusaidia kuanza kukujenga na kujitafuta vizuri. Lakini baada ya kupata skills zote, sasa kwenye kuendelea kujipolish na kuendelea kuwa sawa ili uweze kufanya kila kitu vizuri na kuendelea kujenga vizuri biashara yako na kutake responsibility ya biashara yako. Hivi ni baadhi ya vitu. Cha kwanza, hakikisha unakuwa una connect na huyo mtu vizuri. Nikisema kuconnect namaanisha unamjua, like anaitwa nani, anapatikana wapi, anafanya vitu gani, anajishughulisha na nini, ili uweze kupata vitu ambavyo utakuwa unaongea naye unavyokuwa unamfundisha biashara. Lakini usipovipata hivyo vitu, automatically utashindwa kuhit vizuri hot button yake. Lakini pia the more unavyokuwa unajaribu kuonyesha interest kwake, kumfahamu, automatically utaanza kucreate curiosity kwake na yeye kutaka kujua wewe unafanya nini, na hiyo inatokea automatically. Then baada ya hapo sasa unaanza kumbadilisha kidogo kidogo, kumwalika, alafu una book appointment na huyo mtu in a very professional way, aje akusikilize na ajifunze vizuri biashara. Kwa aka ni ka process ambako sio labda ni sheria ifanyike hivi, no, hii ni kutokana na experience yangu, lakini kuna namna nyingi ya kuweza kuconnect na mtu na kumfundisha biashara, lakini ni framework ambayo una uwezo wa kuitumia kidogo kidogo, kwamba nikikutana na mtu nisiende straight kwenye kumfundisha biashara, walau ni connect naye, nimfahamu anafanya nini, you see, nimpongeze na vitu kama hivyo, nione room ya mimi wapi naanza kuipeleka au kuichomweka biashara yangu. Nitashare na wewe jinsi ambavyo mimi na connect na watu wengi sana on social media. Na mimi mara nyingi huwa siendagi direct, mara nyingi mimi huwa na respond kwa watu wengi ambao maybe wananifollow, wana likes and sometimes pia huwa natuma message kila siku. Na hiki ni kitu ambacho nimekuwa nikikifanya over the past 7 8 years. Na nitashare kidogo ambacho nakifanya. So ukiangalia kama huyu ni mtu ambaye amenicheck like muda sio kama, I think, siku mbili tatu hapa. Mimi ndo nilimcheki baada ya yeye kulike picha zangu nyingi nyingi kidogo, so nimemcheki pale nika respond, nikamwambia asante kwa kulike, mambo vipi? Akajibu pale safi. Aka reply pia akasema, You have always been inspiring me, you deserve a thousand likes." So sometimes kuna watu ambao maybe kupitia akaunti yako ya Instagram wanatamani kuwa karibu na wewe, wanatamani kukufuatilia, lakini wanahisi labda Hawawezi kufanya hivyo na vitu kama hivyo. So ukianza ukiwa na initiate, ukileta hiyo initiative ya kwanza kuwacheki, kuwasalimia na vitu kama hivyo, itaanza sasa ku break hiyo boundary ambayo inaweza kukupa wewe urahisi wa kwenda kushare biashara yako na watu kama hao. So nikamjibu pale nikamwambia this is nice. And then nikamwambia asante na nashukuru, nikaanza kujiintroduce, mimi naitwa Amedeus, natokea Dar es Salaam Tanzania, vipi kuhusu wewe? Akashukuru pale, Karen kutokea Dar es Salaam. Umenipata eh? Then nikamwambia nimefurahi kukutana na wewe hapo, akasema sawa. Nikamuuliza sasa nataka naanza kuonyesha interest kwake, kufahamu maisha yanaendaje, anajishughulisha na nini, of which kwake yeye pia itaanza kumletea curiosity ya yeye kutaka pia mimi nafanya nini. So nikamuuliza maisha yanaendaje, unajishughulisha na nini? Akasema kawaida tu nafanya biashara, nimemaliza form 6. Nikampongeza pale na vitu kama hivyo. Biashara yako unajihusisha na biashara gani? Naendelea kumuuliza maswali ili niweze kuona kupata gap ya kuweza sasa kumapproach kibiashara. And then akajibu hapo akasema I got a dry cleaner and laundry office. I sell clothes and food stuffs. Nikamwambia oh wow, hongera sana, inaonekana unapambana mno. So I think hapa nilikuwa nasinzia nilivyokuwa najibu hii message, lakini baada ya hapa mara nyingi huwa napendaga kujua like biashara yake iko wapi, inafanyika wapi, like kuonyesha sort of interest, lakini pia kama nikiwa katika mazingira mazuri ya kumsupport, sometimes unaweza pia ukamsupport kununua kabisa kitu ambacho anakifanya, na hiyo inaonyesha jinsi ambavyo ataona kabisa wewe ni mtu ambaye unajali pia mafanikio yake na vitu kama hivyo. So akareply akasema asante, hongera kwako pia, tunajaribu tu. So baada ya hapo mimi sana kuaga na hii message ambayo naanza kumapproach kibiashara and straightforward. Ipo ambayo inaenda direct, ipo ambayo inakuwa kama hii hapa. Inasema, by the way, sorry for the random approach. You seem like an ambitious and growth minded person, which made me think you might know someone who is open to exploring a new way of generating income, building a part-time business using social media. It may or may not be for them or even you, but if I share a little info about how it works, would you be open to checking it out or passing it to the right person you know? Mara nyingi nikitumaga hii message kwa kuwa haiko direct, wengi huwa wanakubali. Kwa hiyo nakuwa napata namba za bure bure tu from there. Then baada ya hapo namwambia that's great, text me on WhatsApp with your full name. I'll give you a call and I see the best way possible for you to get full information about this business, blah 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 blah. Akishachukua hivyo ananitext WhatsApp. So huyu ni mtu ambaye nimerespond baada ya yeye kuonyesha interest kwenye page yangu, lakini kila siku wanatuma message kwa watu like kuconnect nao na vitu kama hivyo. Hivi ndio jinsi ambavyo unafanya, haina tofauti sana na hii, lakini nataka nionyeshe ili uweze kuelewa. Great to connect with you here. How are you? Hi, I'm fine. How are you? So hapa I think nilikuwa niko busy busy kwa sikuweza kuchat, nikamtumia an audio, nikajitambulisha na kumuuliza na yeye anaitwa nani, anapatikana wapi. Akareply Martha, niko Songwe. Nikamwambia nice to meet you here Martha, maisha yanaendaje Songwe, unajishughulisha na nini? Akasema safi, mimi ni nesi. So nikampongeza pale, kazi inaendaje? Akasema vizuri. I think nilidelay kidogo kumjibu, ila nilikuwa nimerepost post ambayo alikuwa ameipost Kiongozi Kamini na akawa amenitag, so mimi nikairepost pale kwenye page yangu. So nilivyoirepost kwenye Insta story yangu, aliiona hiyo Insta story akareply, akaniuliza what are you engaging with? Been trying to get your bio but I'm far understanding. Mimi nikamjibu pale nikamwambia samahani for that. So nikamwambia ninachokifanya, nikamwambia I'm doing partnership business, I've partnered with Forever Living Products. So sometimes anakuwa direct nataja Forever, sometimes sitaji, and naelezea an American company in health and wellness blah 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 blah. Because of time sitaweza kusema, lakini hiyo ni sitaweza kusoma yote, lakini hiyo ni message ambayo nakuwa naitumia kwenye kujiintroduce na fanya nini, lakini mwishoni inakuwa na hii message hapa kwamba are you interested on doing business part time na vitu kama hivyo. Anasema yes, of course I am. Then nikamwambia that's great, text me on WhatsApp with your full name and I'll give you a call and see the best way possible for you to get the full information. So that's how naendelea ku get more numbers za watu ambao nakwenda kuwafundisha biashara yangu. Kwa nakuwa nazingatia sana kwenye kuconnect, walau tuwe na a certain connection, ili sasa ninavyokuwa na kwenda kumintroduce kitu changu basi isiwe yani namna ya Ya ustranger stranger sana. Tayari unakuwa tuna connection pale katikati. So baada ya hapa wengi wao huwa wanakuja kwenye WhatsApp. So wakija WhatsApp, mimi ninachokifanya huwa napiga simu. Nikipiga simu huwa nampongeza kwa kuwa tayari kujifunza, lakini cha pili huwa na share story yangu. Nikishare story yangu mwishoni huwa nampa option mbili. Kwa kuwa ameshaniambia yuko wapi najua. So kama yuko Dar es Salaam nakuwa na make appointment ya kukutana naye ofisini either kesho au kesho kutwa kama yuko Dar es Salaam. Lakini nikimpigia simu kama yuko mkoani na kuwa na make appointment ya yeye kutazama video. Na make appointment ya yeye kutazama video, wengine Zoom. Lakini hivyo ndivyo ninavyofanya. Then inapokuja sasa kwenye part ya kumuelekeza sasa vizuri biashara, sasa kuna vitu baadhi ambavyo navizingatia. Uzuri kitabu chetu cha one to one kina mwongozo mzuri sana. Kwa ili uweze kufanya a perfect and proper one to one, let's all make sure tunakielewa vizuri kile kitabu na kama bado ni mgeni, mtumie kiongozi wako, msikilize A to Z anavyofanya presentation, kariri neno la kwanza mpaka neno la mwisho, and then later utakuja kujiweka sawa. Lakini vitu vya kuzingatia ni hivi hapa ambavyo unaweza ukavifanya unavyokuwa unataka kufanya a proper business presentation kwa watu wako sasa ambao umesha make now appointment. Cha kwanza, hakikisha ameshakuja huyo mtu mezani kwako, ameshakuja huyo mtu mezani kwako, cha kwanza mkaribishe, lakini pia endelea kuleta zile story ambazo zitamfanya awe comfortable, lakini pia lengo ni wewe ujue huyu mtu ana uhitaji gani hasa. The more you ask about them, the more you ask about him or her, inamfanya aweze kukuona kama wewe unajali, kwa sababu watu wanasema people they don't care what you know. Yani hata kama una maujuzi mengi makubwa kiasi gani, people they don't care, yani they will care until they know that you care. Kwa the more unavyokuwa una ask, unawauliza maswali, unatamani kujua kuhusu wao, malengo yao, wanatamani kufanya nini kwenye maisha, wanapata hiyo certain feeling ya kuhisi kama wewe unawajali na vitu kama hivyo. So lengo ni kuelewa kwa nini wao wamekuja kukusikiliza, ili sasa unavyokuwa una present biashara yako uweze kuongelea vile vitu ambavyo wao wanavitaka. So baada ya kujua maswali, kujibu, kujua wanataka nini, challenges ambazo wako nayo, malengo na vitu kama hivyo, relate vitu vyao vyote na story yako. Relate vitu vyao vyote na story yako. Story yako inaweza ka relate na vitu vyao direct au inaweza si relate na vitu vyao indirect. Sometimes unaweza ukatumia pia story za watu wengine, lakini lazima uweze kurelate story yako na vitu ambavyo wamevisema, ili sasa iweze kuwa rahisi kwako kwenda kupresent biashara yako. Unavyokuwa unakwenda kupresent biashara yako kwao, inakuwa inaleta ile hali ya wao kuweza kuona kama mpo kwenye same page, kuona kama mpo kwenye same page. Na inapofikia kwenye wakati wa kuweza kupresent biashara yako sasa, kuna vitu vichache vya kuvizingatia. Kitabu cha one to one pale kinaanza na kampuni, kuelezea kampuni. Baada ya kampuni inakuja kuelezea products, ikitoka kwenye products inakuja kuelezea business opportunity, then inakuja kuonyesha training and support, alafu inakuja kuonyesha incentives na vitu kama hivyo. Alafu mwishoni kunakuwa na ile social proof, kuonyesha watu ambao wamefanikiwa katika biashara. You see, vyote hivyo vinamfanya mtu sasa kuweza kuona kitu kinavyofanyika, lakini pia kumbe ni kitu ambacho watu wengi wamekitumia kufanikiwa nacho. Kwa nataka uweze kuelewa vizuri kwenye kupresent biashara vitu gani ni vya msingi. Hizi hatua ambazo nimezielezea hapa ni kama tu mwongozo, lakini kuna namna nyingi za kufanya presentation na vya kuzingatia tu uweze kufahamu namna ya kuelezea kampuni yako, historia yake, lakini pia uweze kuelezea product ambazo zinakuwa offer na kampuni yako, uweze kuielezea the opportunity itself inside your company, lakini pia uweze kuelezea jinsi ambavyo kampuni ina offer training and support, ili wafahamu kabisa wanavyoanza hawatokuwa wenyewe, wanakwenda pia kufanya kazi na watu ambao wako tayari kuwasaidia kwa experience yao na mafanikio yao. Lakini pia muhimu kuonyesha mafanikio ya watu ambao wameweza kuyapata katika biashara, na vyote hivyo vipo katika kitabu chetu cha one to one. Kwa ukiweza kuwa nacho kile ukawa unakifanyia kazi over and over again, baada ya kiongozi wako kusupport na kusaidia kuweza kumaster vizuri hiyo process ya kuweza kufanya one to one yako. Now, cha mwisho kabisa ambacho kitakusaidia kuweza kufanya one to one yako iweze kuwa powerful au presentation yako iweze kuwa powerful na kumsaidia mtu kuweza kumake decision ni ku ask for commitment. Commitment. Yaani huyu mtu huyu Umeshamfundisha biashara na vitu kama hivyo, lazima uweze kumuuliza, kwa sababu usipomuuliza maswali unakuwa bado hujamaliza presentation yako, unakuwa tu kama umepiga story. Lakini ukimuuliza maswali unakuwa inakusaidia kuweza kufanya closing yako vizuri. Muulize like, what do you like most about what you have seen, kwamba katika vyote ambavyo nimekuelezea hapa, kitu gani ambacho umekipenda zaidi? Jaribu kufahamu pia huyu mtu kitu gani ambacho amekipenda katika hii biashara. Au pia unaweza ukamuuliza, unajiona ukijifanya hii biashara, can you see yourself doing this business? Hayo, yani hivyo ni vitu ambavyo unatamani aweze kuspeak akili yake, kuspeak nafsi yake, ili kusaidia wewe kuweza kujua upo katika nafasi gani na huyu mtu. Lakini pia mimi napendaga kuuliza swali lingine ambalo lipo very very common kujua huyu mtu kama yuko interested na bidhaa au fursa ya biashara directly. Linasema hivi, would you like to start with the product or the business? Automatically mtu hapo anaweza akakwambia kama ni bidhaa au kama ni biashara au kama ni vyote, anasema kabisa. Or are you ready to take the next step? Which the next step ni kuanza biashara. Kwa hayo ni maswali ambayo yatakusaidia wewe kuweza kuinitiate commitment kwa huyo mtu wako ambaye unamfundisha biashara. If you don't ask, yani the answer will always be no. Kwa ili kuepuka hicho, make sure you are asking question. Make sure you are asking question. Lakini pia the goal ya kuweza kumfundisha mtu biashara sio kumimpress with the so much information. Hapana, the goal ni kumsaidia huyu mtu aweze kumake decision ya kusema yes to the business au namna gani ambayo ni nyingine tofauti. So baada ya hapo, kinachofuata sasa ni kuweza kufanya follow up. Na kwenye follow up hapa ndipo ambapo unahakikisha vyote ulivyovianza unavimaliza. Vyote ulivyovianza unavimaliza, kwa sababu watu wengi hawajoin baada ya presentation ya kwanza kabisa kabisa. Statistics zinaonyesha kwamba watu wengi wanajoin baada ya kufanyiwa massive follow up, wanajoin baada ya kuendelea kuwapa values tofauti tofauti, wanajoin baada ya kuendelea ku expose katika vitu tofauti tofauti. So kinachofuata ni hii skill ya kufanya follow up, na ndio maana pia Eric Worre katika zile skills ambazo alizimention, follow up ni skill mojawapo ambayo inatusaidia kuweza kujenga biashara ambayo ni endelevu. Yaani kama unatafutwa na watu wengi kila siku, kama unapata watu wengi kila siku, na hao watu mazungumzo yako ni yanaishia hapo tu unapoongea naye siku hiyo, either ni mteja au ni prospect, hauna namna ya kuendelea kuwafuatilia, basi fahamu kabisa unapoteza watu wengi kupita maelekezo kabisa kabisa. So inabidi kuwa na a proper system ambayo itakusaidia wewe kukeep close na hao watu, either kwa kuongea nao au pia indirect wao wanakufuatilia bila ya wao kujua kama wanakufuatilia. Hiyo itakusaidia kuwafanya waweze kuendelea kukumbuka, lakini pia kufanya maamuzi ya kuweza kufanyia kazi kile ambacho umeongea nao from the beginning. Ndio maana hapa wanasema the fortune is in the follow up, au wengine wanasema money is in the follow up, kwamba mafanikio, bahati nzuri, nasibu na kila kitu kipo kwenye kuwafuatilia wateja wetu, kipo kwenye kuwafuatilia prospect wetu ambao tunataka waanze biashara. Na siri nyingine ni usisubirie mpaka prospect akutafute. No, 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 no. Anza wewe. As long as umemuuliza yale maswali pale mwishoni akakujibu, then make sure una act kwenye ile jibu lake as soon as possible, ili uweze ku own ile authority ya kumuongoza huyo mtu vizuri. So cha kwanza baada ya kumfundisha mtu biashara, after presentation, cha kwanza kabisa make sure huyu mtu umetoka kumfanyia one to one. Hapa najaribu ninavyokwenda kumalizia na najaribu kuelezea system ambayo itakusaidia wewe kumfanyia follow prospect wako either upo au haupo, na usimpoteze prospect wako yoyote ile. Cha kwanza, baada ya one to one, make sure prospect wako unamconnect na sponsor wako aweze kukufanyia closing au aweze kuongea naye. Sasa ili iweze kuwa powerful, tunakumbushwaga sana, make sure unamedify kiongozi wako kama ni mtu ambaye ana experience, kama ni mtu ambaye pia kafanikiwa na biashara, lakini kama ni mtu ambaye ameweza kuwasaidia watu wengi kufanikiwa na hii biashara. Lakini pia tumia story ya kiongozi wako kumedify vizuri kwa prospect wako, ili huyo prospect wako awe na ile hali ya kutaka kumsikiliza, awe na hiyo hali na akiwa kwenye hiyo hali prospect wako kiongozi wako akija kuongea na huyo mtu wako atakuwa na authority ya kuweza kumsaidia ku make decision ya kuanza biashara. So cha kwanza umeshafanya one to one, Make sure unamconnect prospect wako na kiongozi wako. Ukiweza mpigie simu hata kama kiongozi wako hayuko hapo, kama ni ofisini au unapofanya one to one, mpigie simu, mwambie sasa, kiongozi, habari, salama, nimetoka kuongea na moja ya rafiki yangu hapa, nimetoka kumfundisha biashara na ni kati ya watu ambao they interested sana kutaka kuanza kufanya vizuri hii biashara, na kwa kuwa wewe ni kiongozi wetu, umekuwa ukitufundisha, ukituelekeza namna ya kuweza kufanya vizuri biashara na watu wengi wameweza kufanikiwa kupitia uongozi wako, nimeona kabisa huyu mtu hapa asiondoke bila kukusikia na kujifunza au kupata maneno mawili kutoka kwako. Sijajua kama nimekupigia muda mzuri, ila nilikuwa naomba sana hata kwa dakika 2 uweze kumsalimia huyu mgeni wetu ili aweze kujipanga vizuri na kuanza biashara. You see, call kama hiyo. Then unarudi kwa mgeni wako unamwambia sasa nimekuombea nafasi ya kuongea na kiongozi wangu aweze kuongea na wewe, kukusalimia, lakini pia kukupongeza na unavyojipanga kuanza kufanya biashara uweze kufahamu kabisa unakwenda kujoin watu ambao wamefanikiwa, wana experience na wako tayari kuweza kufanya kazi na wewe, kukusupport na kuhakikisha unaweza kukua vizuri kwenye biashara na kufanikiwa. Huyu ni kiongozi wangu mimi, amekuwa akinisaidia tangu nimeanza biashara, lakini sio mimi tu, amekuwa akiwasaidia watu wengi ambao walianza hii biashara wakiwa hawana skills, hawana uwezo. Unaongelea vile vitu ambavyo yeye ni hofu yake yeye, ana wasiwasi, na naamini kabisa ukianza hii biashara tutashirikiana kwa pamoja na tutaweza kujenga vizuri hii biashara na vitu kama hivyo. Kwa yeye utakuwa umeshamwandaa in that way. Kwa akienda kuongea na kiongozi wako, yeye pale anakuwa anasikiliza, anapokea, lakini pia anakuwa ana process ile hali yake ya ku make decision na kuanza kufanya biashara. Kitu cha kwanza ambacho ni powerful, usiache kumconnect prospect wako na kiongozi, lakini make sure umemodify vizuri kiongozi wako ili aweze kuwa na authority over your prospect. Baada ya hapo sasa, mshafanya kila kitu, make sure una save number ya prospect wako na yeye amesave namba zako ili aweze kuview your status na wewe uweze kuview status zake, muweze kuengage vizuri. Lakini pia connect on social media. Kama hujamfollow Instagram, mfollow, muonyeshe account za viongozi wengine, follow. The more atakavyokuwa una post kule inakuwa inamkumbusha na vitu kama hivyo. Lakini pia tumia broadcast. Broadcast ni kitu ni kama group fulani hivi la WhatsApp ambapo utakuwa una add watu wako humo ndani, na hao watu unavyokuwa una add utakuwa unatuma information ambayo itakuwa inawafikia kwao inbox. Ili uweze kufanya kazi, lazima awe amesave namba yako na wewe umesave namba yake. Kwa umepata testimony yoyote unatuma, umepata motivation yoyote unawatumia, umepata kitu chochote kizuri. Sio kila siku kuanza biashara, sometimes pia wasalimie, sometimes wa wish kitu kizuri kwa wakati huo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia wewe kucommunicate na prospect wako wote kwa wakati mmoja bila ya kumsahau mtu, kwa sababu ni ngumu kumcheki mmoja mmoja, lakini ukiwa una add katika broadcast yako itakusaidia usimpoteze mtu na vitu kama hivyo. Lakini pia usiache kuonyesha interest on them, kwa sababu labda tu hawajaanza biashara ukasema hapana, waacha. Hapana, don't do that. Onyesha interest on them, lakini pia hakikisha wanaona improvement zako katika biashara. Let them see your improvement in business. Hiyo itakusaidia pia kuweza kufanya follow up katika biashara. Mwisho kabisa, ninapokwenda kumaliza training yangu, utakapokuwa unafanya vitu vyote hivi, kumbuka kabisa kuna watu utakutana nao ambao they are interested in the business, lakini wengine they are not interested in business. Hicho ni kitu ambacho huwezi kuepuka kabisa, kwa sababu sio watu wote ambao watakuwa wako tayari kuanza biashara yako kabisa kabisa, sio watu wote, ila kuna watu ambao watakuwa wako tayari kuanza biashara leo na kuna watu ambao hawatakuwa tayari kuanza biashara leo, ila watakuja kuanza biashara next time. So lazima uwe na hiyo mindset ili isikufungefunge kwenye kumfanya mtu au kumlazimisha mtu au kumkomalia mtu aweze kuanza biashara. Kuna hii formula inaitwa feel, felt, found, kwamba any respond ambayo utaipata katika prospect wako unavyokuwa unamfanyia follow up kuanza biashara, ijibu kwa kuzingatia hivi vitu ili ikusaidie kuendelea kuweka mahusiano mazuri na huyo mtu, lakini pia kuminfluence kuanza biashara. Mfano, umekutana na mtu anakuambia sina muda, Amedeus, nataka nianze kufanya hii biashara lakini sina muda. Unaweza ukatumia feel, felt, found kwenye kumjibu mtu. Mfano, amekwambia sina muda, wewe unamjibu naelewa kabisa John unavyojisikia, naelewa kabisa unavyoniambia huna muda. Hata mimi pia nilivyokuwa nafundisha hii biashara nilikuwa na mwanafunzi, nilikuwa sina muda wa kutosha, lakini nilipoanza biashara niligundua kuwa kumbe hata masaa machache kwa wiki yanatosha kabisa kuanza kujifunza na kujenga vizuri biashara. So automatically unakuwa umemleta katika same page na kuona kumbe hata wewe ulikuwa kama yeye. Kwa hiyo inampa urahisi wa yeye kuweza kumake decision.
Mtu ikatokea anakwambia hana hela. Sasa mara nyingi hii pia inakuwaga tofauti according na huyo mtu. Kuna mtu anasema hana hela labda kwa sababu ana hofu, kuna mtu anasema hana hela kwa sababu hana mtaji wa kuanza, na kuna mtu anasema hana hela labda tu kuku avoid. So ni muhimu pia kuwa careful na unavyomjibu kulingana na response yake ya hana hela. Unaweza ukamwambia "Naelewa jinsi unavyojisikia na ni kweli watu wengi wanavyokuwa wanaambiwa kuanza kwa hii biashara, mtaji unakuwa ni changamoto. Lakini John, hebu nikuulize swali. Lengo la kuanza kufanya hii biashara ni kupata hela. Kwa hiyo sababu ya sisi kuanza kufanya hii biashara ni inabidi iwe kupata hela na isiwe sababu ya sisi kutokuwa na hela kushindwa kuanza kufanya hii biashara, kwa sababu mwisho wa siku tusipoanza hatutapata hela. Kama kweli reason ya huyu mtu mtaji ni changamoto. Lakini pia unaweza ukatumia mfano ambao nimeuelezea hapo kwamba naelewa kabisa hata mimi mwanzoni nilivyokuwa naambiwa biashara sikuwa na hela, lakini baada ya kuanza kufanya hii biashara niligundua kumbe ni biashara ambayo unavyoanza kuifanyia kazi ina nafasi ya kuweza kukulipa kwa muda mrefu. Wengine watakwambia ninafikiria, sijui nina spouse wangu. Because of time unaweza uka screenshot tu ili uweze kuitumia unavyokuwa unaendelea kufanya nini, unavyokuwa unaendelea kufanya nao conversation nao. So kwa kuwa tuna plan kwenye kumaster vizuri hii process ya recruitment, now this is our challenge for this week, 7 days recruitment challenge. Now from now to wiki hii nzima, let's all challenge ourselves ku prospect wa 30 kila siku. Anza tu kwa kuwasalimia watu, alafu fuatisha process ambayo kwako itakuwa rahisi. Ukitaka kufuatisha ile ya kwangu pia ni rahisi zaidi. Lakini pia let's challenge ourselves, kila siku tunawapigia simu watu watano kwa invite waje kujifunza biashara yetu. Lakini kila siku tukae chini na kuwafundisha watu wawili biashara na tufanye follow up kwa watu watano mpaka 10 ambao tumeshawafundisha biashara kujua wamefikia wapi katika plani yao kuanza biashara. Lakini tujichallenge kwenye hii wiki walau tuweze kurecruit mtu mmoja ambaye atasema yes to the business. So to that point, thank you so much kwa kunisikiliza.